بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, mujitu shikumanganyizo katika numba ya mujitu subhanahu wa ta'ala, na sichimo katika ibada ya mujitu upendo zaidi ibada ya saumu, na ni neema nkulu na mezi wa Ramadhani. Moi katika khasais wa mezi wa Ramadhani ni mezi wa Qur'ani ishikiziza, ni mezi Mtume sallallahu alayhi wasallam pela Qur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ishikiziza Qur'ani katika mezi wa Ramadhani, hudan linnas mujitadilo, inna anzalnahu fi lailatil qadr, ni katika mezi huyu wa Ramadhani. Na Ramadhani husulowa ghaya na kudadharatwa zaidi na Qur'ani, china Imam Malik na mashekhi wengine wote, kila kazi zao darsi zao zote zibadilika siwa na Qur'ani. Sasa ni mezi wa Qur'ani, na Qur'ani ni nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam chetelele baada kwa wantu Kaaba washtufa kana ntupu, wantu wanashke wachizikuwa hayi, khamri sichowelowa ichublanowa ichi dhulmanowa, ndio mujitu subhanahu wa ta'ala rasul Qur'ani ndio itomelo wantu min dhulumati aljahli ila nuri alilm. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawakti habumoi kadirile kibadila mui wa Makka na dunia nzima ye, kila mahala hingilo Qur'ani, hata maana hingilo Qur'ani kalbini kake huwa sio sawa na wana wengine. Numba hingilo Qur'ani katike inatumikilo Qur'ani ni nuru katike. Isa insha Allah ndio biidhnillah alkarim takuwa chinayo kila shipindi mujitu shipenda darsi ya Qur'ani hapa tabarruka na khasa ishtakhtal aya zitakitisaido zaidi katika Ramadhani kwa asiki napata thawabu nyingi. Qur'ani ni bahari nzima, ni nkuru na wakati ni chihaba, lakini ishtakhtala wakati khasa ayagani khasa istakhadru kichisaidasi katika Ramadhani kichilekeza mahala mujitu na khpendo jisasi kupata thawabu nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Na mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara hadire hadaf ya mtu kufunga niniyo ni taqwa Allah. Hiyo ndio lengo lako isichiwawe enzele na khsafira mahala vushire vushire enzele dube enzele mahala hisi bawe na sadaka na kazi gani na kubasha wakati wewe enzele kodisho watu wote enzele kila chintu enzele haishikilile kazi hiyo niyo iko chintu kazi fulani malize takirudia kinu, lakini chiwawe hisi bakazi tuna basi bami ile fanya wallahi mimi sisi ba watu ile nami ni ile basi itakuwa nakubasha wakati wao. Lakini chiwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, na moi karka zintu zasicha murila ni khfunga, na karka khfunga inasuluwa khpatuwa taqwa Allah khtiwa mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara ishtakanza aya hiyo hadile ya ayyuhalladhina amanu, eni wantu ni maminiro mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma hadile muda mujitu hadu ya ayyuhalladhina amanu, eni waumini. Fungula ishikilo hadile weka tayari ama na khamura jawabu ama na khureba jawabu, kila mahala yawe takuwa ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, ya ayyuhalladhina amanu apalesereni hadile kutiba alaykumus siyam. Isachiwaye Mujib subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani nidaa yake wada ya ayyuhalladhina kafaru wa khusichitu makafiri na kudishoa ya ayyuhalladhina amanu ndiwe islamu kafiri hamu na kihada ya ayyuhan nas, eni watu wote ni watu si huwa ni kila mtu. Isa ya ayyuhalladhina amanu hapa mujitu na kishfarama Usulowa wasichi na faramikila hadile kutiba alaykumus siyam, ifanyiza fardhi ay furida alaykumus siyam, ifanyiza fardhi iluyinu saumu. Natakuona katika izije nguzo tano za Mtume sallallahu alaihi wasallam chetelelo buniya alislamu ala khamsin, Uislamu washila kanguzo tano mbele ya kanda ni shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Ya pili ni wa iqami salat, simika sala ka wakati we. Ya tatu wa itai zaka, tomora zaka. Wa saumi Ramadan, funga mwezi wa Ramadhan ni moi katika nguzo. Haji albayt man istata'a ilayhi sabila, isa nakabiliwa ni moi katika nguzo. Hii ni nguzo inashika misikiti, chiondo na misikiti kukuburbuka. Na Uislamu ni jisio maana Uislamu siwo kamili ishikosekana moi katika hizo nguzo tano. Na alhamdulillah nguzo hizi tano takriban zote hupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Shahada kila mara chadhinilowa wewe nawe na kujibu ashhadu an la ilaha illa Allah, nawe na kujibu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Shahada na kijaddida kila mara. Iqami salat nasimika sala tano insha Allah taala. Itai zakat ni meziwe wa Ramadhani kwa wao kutomolewa, sio sharti mwezi wa Ramadhani, lakini watu dadalata kwa wao wanakutomoa Ramadhani. Na wa saumi Ramadhan chimo isa haji ni jisai Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire umratun fi Ramadan ta'dilu hajja, hadire umra ifanyiza katika Ramadhani thawabu ni kama hija. Isa hizo amali tano hizo zote huwa zinapatikana katika mwezi huyu wa Ramadhani. Isa insha Allah darsi yetu taku kila muntu china kinenra biidhnillah, na chilawa hapa Radio Barawa hapo insha Allah taala saa 8:30 hata saa kenda kenda warobo jisio wake vitu nyumbani wako takadruki kasiriza mara kama wanakuwa msikitini kadra maambila tunaingia insha Allah mawaidha tamsaido na yeye sae kusukuma ruhu mbele cha mtu na swali. Na hapa insha Allah akhiri ya darsi shimaliza tutakhtomona dakika 10 jisio suali mtu nayo ishikamene na darsi, sichingine masala talaka masala mengine yako siku, lakini suali zishikamene na darsi ya sisi takhtomolero insha Allah cha mtu kwa na suali tutakujariba biidhnillah alkarim wasichina china kiziwadhiha biidhnillah ka tawfiq ya mujib subhanahu wa ta'ala. Isa ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, siyam ifanyiza fardhi. Isa iko fardhi na sunna. Fardhi ni chintu chawe takhfanyo takandikilo ajri na chilata takuadhibiwa, hiyo ni fardhi. Kila chintu cha fardhi yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, muntu chilata kuadhibiwa. Lasile somo, lasile sala nako karka zote hizi ntano shahada bi alhamdulillah katika neema ya mujitu kulu wezazila ni islamu neema mujitu kulu isa sichiko hapa jisi kila sekundi 30 ruhu ya maadamu iko huko duniani kila isa michikoda tamichi mara takriban watu 100 watakuwa filo na zaidi yani na nzizo tamichi mara isa nakambilowa karka izunguzo ntano hizo nakabilo shahada alhamdulillah qami salat hii ndiyo muhimu katika tano zote simika sala kasa haina bandira ya fakatira zaka chiwawe ni mtu masakini takitomole la utomole mimi sinazo ba sitomole na Uislamu wote kusihira mimi sina baba mjini takupa somo mimi ni mtu maridhi ni mtu mzima sina khadira kufunga ni sharti funga sio sharti funga iko ndira sitakielezwa insha Allah taala. Kendra hija mimi ni mtu masakini sina uwezo wa kendra hija ni sharti kendra hija lakini sala na kabilo wati wa hukhadirika simama sala kalanta ukhadirika kalanta sala kulala ukhadirika kulala sala kamato sala hata khalbini akhir sala hata kama uko karkazi mirasasi na kinendo sala haina matezo. Isa kutiba alaykumus siyamu ifanyiza fardhi maana ichi wawe kufanya kitu ichi takuadhibiwa na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takupata madhambi takupata. Isa chigawali cha pili na kuhada kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama lamna ya walikuwa andikilila wafanyiriza funga waje waliko kabla yinu na wafanyiriza fardhi funga waliko. Isa hii chinahtuzoa si chinahtuzoa Bila wesitie chintu manzina walikuwa watu kabla wafanya kitu hichi. Isawe chiwawe mathali nasula kuduro sindano ama nasula kuolo ibu takhtiya taku lakini khamba maana wa isatu min kuzila hata hilazi so chintu ba habumo khutuza weshikasa chuo fulani kumadi muvude mimi mota ni ila waje wanawerisha wantu tu basi habumo takhtura wetu mzee mwalimu hapo wana huvunanga kila mzee mingi tukhambira maana wa umo hata siku moja kudaroa bas we khalbiyo takhtura kahsani waje kabla yo wawene kwa chintu hicho hachina dibu nani isa mujitu na kishtuza siwone ni nzito kakako walikuwa umma kabla yenu walikuwa fanyiza fardhi funga nani mfanyiza funga isa hiyo huwa ni khutuzawe isikuelele hiyo somo wayo inakuelela nzito. La'allakum, hapa ndio somo yawe na fungo mezi mzima we ni kigawa ichi si la'allakum tattaqun, kuwawe hakika kirasha jisa mujitu na sulo hakika takhpata taqwa ya mujitu, kumtia mujitu. Hiyo ndiyo hadafu ya saumu, ni ya sababu ya mina kufungilo ni kupata taqwa Allah, kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Na sitakuya kieleza niyo taqwa Allah ya mujitu na kupenzerezo hapa fasirile mujitu aya za Qur'ani hufasirana fasirile mahala nyingine kwa ada takwa ni kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani shakurangala masahaba nao shakurangala hiyo takwa fasirile hiyo maadama mwezi mzima rasul kufanya kitu hichi iwa wanakadire ni nini chocho takwa hii nini nami takipatai ndila gani takpito jisami kipata hiyo takwa Allah. Isa la'allakum haqiqa hadire tattaquna ntamtia mujitu subhanahu wa ta'ala. La tachimnangale Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama Allah wajha fasirilo maana ya taqwa niyo taqwa. Shakurangala masahaba wawili inshallah ta'ala chimara shtakinga katika Qur'ani himera tafsiri ya taqwa mujitu na kupenzelezana na sulawe funga jisawe kupata taqwa niyo taqwa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu arda hadire taqwa ni hadire ni zintu tatu zintu zinne yakandra adire hiya alkhawfu min aljalil, kuwawe na mtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Ramadhani inakhubarsha kuwawe na mtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Ziko zintu zawe mtu mingine zote ni halali, leo Ramadhani takuloa wekuja ni halali kiendrekako nyumbani kijilila kijilana mansi pindi nini, lakini takabelewa Ramadhani chija ni madhambi. Zintu hizo za halali na kuloa kesho kesfungulo Ramadhani jisawe kizepuka za haramu zile. Maisa ya shishila oni maisa ni adi tumando sio khamri sio chintu, lakini na kureboa hapa nakabiloa kesho kewe shifunguloa inakuelele sahali zije za haramu sawe kuretama nazo. Mukeo suyu na sula kistara naye Ramadhani takabilo ni madhambi makulu makulu, lakini na nanko muhimu yawe kuwawe na kureboa zintu izi ni mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Kiwa kwami kumbe icho chakuja ni neema nkulu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ayo mai aya ni neema nkulu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Yowe kwa na mkeo ni neema nkulu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Sawe pata kumshukura mujitu. Yakandra chintu chakandra chawe inasulowa kulawa nacho baada mezi ya Ramadhani hiya alkhawfu min aljalil, kuwawe na mtia mujitu. Uko peke mtia mujitu, uko nyumbani mtia mujitu, uko kazini mtia mujitu, kuwawe na kuondoka duniani hali we na mtia mujitu. Kila chintu chinakutosa kila tiwawe mtia mujitu yawe na sura takifanyiliza zina takwenda sahali kienda kubora takwenda sahali tunamtia babu mujitu, tunamtia wa mujitu bado tunamtia tamtia maadamu dhulmu takwenda sahali isa, lakini chiwawe na mtia mujitu mi chitu ichi nasula kufanya mimi namtia mujitu subhanahu wa ta'ala sifanyi huyo nasula ndhulmile mi misfanyi kasa mimi namtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio nasulowa Ramadhani ni madrasa inakhubarsha kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala, jisawe khadra kuisha mezi 11 na kuyo kuwawe na kuisha na taqwa Allah, kazi zozote zinazo kupata kosa. Hadire ya pili Sidina Ali nafasiri yo taqwa iyawe nasulowa kako hadire wal amalu bitanzil, kuwawe nasulowa faramikila Qur'ani Siwe Qur'ani hiyo katika Ramadhani na kisoma kama journal nzima kusoma soma soma, alhamdulillah, ina ajiri nyingi kusoma Qur'ani, tambura basi tambure, lakini nasula kutumikilowa alamalu bitanzil hadire nasulo kuwawe barate yawe kasizo faramikira moi katika wana Amerika mene wankule silimilo mambile wankula na khuzaniwe kusoma hii Qur'ani na kutambura maana ye mimi sina kutambura maana ye, lakini Qur'ani chambila mtu husoma upata thawabu, alhasanatu bi'ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harf, alifun harfun lamun harfun mimun harf. Isa mambile mazana faida gani we? Mambile mtu shipata thawabu mpangula midhambi takhadira kunonyai chenda shtara ibaldi jisish tumbura ntundu ntini chiyeza makala ndani yezeze makala yezezo mambile chila tawala enzele naye tawala mambile tawanyanti mikala tawanyize nti isa baada ya tawanya namuonyeza Qur'ani kwa hata chisoma chizafahama we na uthawabu isa tawanyize nti mikala ibaldi isere izimai rusi makala chimambila endra tawala apo min kanta apal fuoni endra tawala endra taramai taramai endra apo henda huyeza ibaldi hata ish kama apo yote yavuire mwambe ruda tena henda hitara huya hata apa yavuire tupu mara ntano fanyizo isa mara akhiri mambile wankula mino fete naambia ino maana gani hapa mambile haila ngala ibaldi aliko ishiri ni ishiri yaya amo isafishire mambile shpete faida tashkhadarasi mai tashkhadarasi pete hashkupata mai lakini uje uchafu waliko karka ibaldi iyo midhambi miovu yote osheshere mrakosha yote osheshere mambie iyo Qur'ani iyo kusoma kitu ni baraka mato yo kurangala Qur'ani hingira nuru masikio yo kasa Qur'ani hingira nuru kalbi yo hingira nuru ni kodi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena Saidina Ali na kuhada iyo taqwa ni alkhawfu min aljalili walamalu bitanzil, takuraha kama Qur'ani iyi kuwawe na kabila wantu wanasoma Qur'ani hula wangana na bemene kulangala pima akhirizo muntu na kisomo tana kifahama upata thawabu, uko mingine na kisoma na kifahama oyo takuwa sababu zao sawa sawa haiwi sawa sawa. Uko mingine na kisoma na kifahama na kitumira naho ajirize naho ni nyingi zaidi. Bele kisomero tu Qur'ani soma tu tumire kama sula napata thawabu, lakini nunoshele mindadhalete nenzele somele tafsiri Qur'ani mujitu na kufaramanie chiwo ichi michi wa mtume ndretelele ndretelele mi ndretelelo ningile kabrini nuziza wena chiwa misichisiba fanyize tele kubarata tabu moskubarata chintu ba yeho mtume tukufanyize kazi gani tu ay khwetelele chintu khwetelele tukishtambura tukichimera tukichije iko kwa ni swali itakhwererisho usulo mtu kudadhalata hiyo Qur'ani ama majalisu dhikr ama mahala nasoma Qur'ani kama hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire malaika hishfiniko malaika hishfiniko mahala kama iya moi mafaramile maanawe mambile maanawa na kulomba mahala yawe takuono nikalenta darsi hata kiwawe fahamu kalanta chiwawe lazime tukupata chintu takupata kuwawe dhambizo samehela kuwawe malaika wakufikinikililo na kuombela dua hiyo haikutoshi kuwawe na kuombela dua na malaika kuwawe apakalente umo katika niyatul i'tikaf tirania insha Allah ya i'tikafu mujitu jisaye kutakabala insha Allah taala thawabu kwa ningi. Ya tatu Saidina Ali hadile iyo taqwallahi inakhsuliwa katika Ramadhani iyo ni arridha bilqalil fasir zintu zine ya taqwa dile yakanda alkhawfu min aljalil kuwawe na kubarshuwa kumtia mujitu. Ya pili alamalu bitanzil kuwawe na kubarshuwa faramikila chiwo cha mujitu jinsi yawe na kufaramuk kurasha yao na kurebo kurebtama. Ya tatu hadili arridha bilqalil kuridhika habumo ya mujitu khupero ni habumo ya mujitu mpero tillo baraka ndiyo bora kolko kumbora uyu kumdhulma uyu kumfanya uyu takufa we na mipesa kamtanga na kana kabrini kako tukeni swali dhambizo ndiwe enzero nazo mzigo oyo kila shilingi yawe dhulmio malaika awa andishiro Na kudhulmo mujitu subhanahu wa ta'ala shuhudilile takhadira fakatira tuna mala fakatira na Mtume sallallahu alaihi wasallam adili adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyamah, dhulmu ni miza kachiza itakuelelo siku ya kiyama. Inakhifani tiwanankuwe ambila riziki zawe andikilila haikhugafi hata shfanyaye khugafi na riziki za menzi huti hata shfanyaye wechi bora shfanya. Ndiyo kisa moi iwaliko moi waliko na kinendra jisi ye na kinendro waliko ni chisima ni chihaba tu jisi itakuwekwa wengine huitumba chisima ikulu jisi wantu wakadiri kote ndani awafanyize sawa sawa na antichi bilka kichimo tondelo una kinendra jisi maskini mato na kuona sura pop pote ndani pote ndani isa watu hapo wanakhpito na kuvunanga nkele na kuvunanga nkele washpita wachimeratele wachimtila ikambara wachimtila ikambara sondra ni zaidi wachimtomora wamtomele mmesherenti hadi umaskini taabani ndana tanguyana mereleni chichu mape merela ikopa iziwa pela nere nini ambila ni ukhuretelelo mbona we kenda kupotela ndani hiyo ha enzele niko onya ambile mimi wallahi nanziza hapa na kinendro na fayojisi komero hapa nako zip shimimi nikatena hata yana kwa onyo si mimi nikatena mimi nishe tena waingile kumharibisha sawa kumtomora baada shadara filila na kambilowa oyo lazile kamilisha riziki zake zimsalilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye nafsi ya maadamu haifi mpaka kamilisha riziki za akhiri zikusalilo ndio takiondoka duniani. Lazile kamilisha zikopa yeziwa rudie mahala waliko ifilile yeye waliko filile kukanda ba, lakini riziki hizi zimsalilo ile kisikamilisha ndio jisaye kuwaye na kuije. Isa hadile Saidina Ali الرضا بالقليل ولا راضي mujitu shinzila kufanya tajiri mujitu shinzila kwaye khupa mujitu takhshindoa jalla jalaluhu. Wako wantu na wasoma wapele mamilioni na mamilioni, wako wantu zihaba wapele mtu mzima kampa uko muntu takenda kolejoni ama jamaani takubarisha kufanya kazi na maalimu kufanya biashara jisi takupata jisi takupata jisi takupata jisi takuondoka takenda kufanya takupata baraka mujitu pesa tele tapo oyo mwalimu yuko masakini sasa nakipata mshahara ombarshizo ba so kwa aina kubarsha hizo menye humpo muntu ni mujitu jalla jalalu wa aina msulo mujitu kulillahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa na sulo ndio humpo na wawe na sulo ndio humkulo wa tu'izzu man tasha wawe na sulo ndio muizzisho wa tudhillu man tasha. Mtu tamona president sio kila kitu mara mondani funzila mara soyo ublela walikushtijua shtitimisha takuti mkhadiru kudhish khadara mara zam takwa si watu'izzu wa tudhillu. Hapo ni mujitu subhanahu wa ta'ala wa yasuluhum fawqulu na wa yasulu humkura jalla jalalu. Sasa Saidina Ali na kwa wal isti'dadu liyawm ar-rahil, hiyo takwa ya mujitu yawe nafsulo kubarata katika mwezi wa Ramadhani ni kuwawe na kudarbata siku ya mita kondoko duniani, kuwawe kila munti na kidarbatila mihali iyami niko mara mkina kunsalle wakati khadaratu insalilo al-isti'dad kudarbata tukurasehe tukura zawadi mujitu watazawadu fa inna khayra zadi at-taqwa, tukuranisehe tukurani zawadi zawadi bora za mtu tukura kenda nazo akhira ni mtia mujitu alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili nikhtumikila Qur'ani waridha bilqalili habumo ya mujitu khupero kutulo baraka ni bora kolko nyingi lazima baraka. Walistidadu liyawm arrahil, hii ni muhimu ya ahbabu fillah, kila madamu wawe na kiwa kila munti wawe takondroko ni neema ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Wako kama maskuraro mara hawakondoka Ramadhani makaya na kama waliko leo hawako mara ni umri wa akhiri kila mara nakabiliwa Saidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma hadire idha amsayta fala tantadhir as-sabah, mara mo ichikhingila masku sirinde kwa wete kiwana tena fijiri. Wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa, na mara mo ichikhingila fijiri sirinde ni kwa amino hakika takhkoma mpaka masku mishtakuonana makauna kuyo shtakuonana insha Allah mujitu chisuri mara kudadara to kwa makauna kuyo maskini khusalile siku mbili tatu khusalilo wa malaika khuyawataba isa maadamu Al-istidad muntu na kudadhalato na kudarbato hawi sawa sawa na muntu kidoka ghafla. We isa ikiwawe enzele mkodisho ambo enzele Amerika ka ghafla tukila jisiti la daurani vushire uko uko takuwa sawa sawa na muntu muda maka mzima na kudarbato fanyize kazi merele pesa weshere uzire shogomano uzire khalamu uzire guo uzire kila chitu uzize habari za oko mahala takishkilo na takumpokero na takumfanyo takurudalini na utikitie hoteli takuwa sawa sawa na uje muntu wenzeo mikono mitupu hawi sawa sawa uje wenzeo mikono mitupu takulala pembe takuja pembe mara hana hata simu hana hata nguo za kubadila hana ije haiwi sawa sawa na mtu ana istidadi. Mtu darbetu sura minenzele na mbili hai kesho na kingula mtihani kanatoa takuwa sawa sawa na mtu mzamezi miwili tidarbatu mtihani hachiwi sawa sawa mzamezi miwili yeye umo katika mudhakara na kudadhala leo mimi naye mipeshe la tusuyu naye resela baada miezi miwili hachiwi sawa sawa nawe muntu islamu na kudadhala tu umri kila muntu milero mkina kwa siku ya akhiri na kudirkamana na moja ndadharata sala zina mamanili ndadharata simdhulumu mimi namdhulma bash pindi la pili mumkina kuzikoa ni kunifani mimi nakienda na konya ruhu ya kama ije kila kitu mikumbe kesho maskini takurasha na janaza. Al-istidad li yawm ar-rahil ndio taqwa Allah inasulowa katika mwezi wa Ramadhani. Isa hiyo fasirilo ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib hiyo taqwa Allah la'allakum tattaquna hadire yakana ni al-khawf min al-jalil chidadharate mwezi wa Ramadhani kwawe na kulawa hali na mtie mujitu subhanahu wa ta'ala maadama yanakuono maadama kwelo malaika haifakatiri hata shkhadara na mtie mujitu subhanahu wa ta'ala wakati hapa tu kwa duniani wakati mahdud katika kabri mara miaka maelfu na alfu takwako siku kiyama yatakhsimamu yawmin miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Isa tena usulo kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala tumikila Qur'ani hii na kuela radhi ya mujitu khupero na kudarbata siku yawe takudirka manu mujitu. Hiyo ndiyo maana ya takwa yawe na kudadhara tukipata Ramadhani. Yingine Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah na kifasiru taqwa hadire nafasira aya taqullaha mudamujitu hadiru haqqa tuqatihi haqqi yakumtia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Haqqa tuqatihi haqqi yakumtia mujitu taqwa ya mujitu hadire yakada an yutaa fala yu'sa ni kuwawe na mtia mujitu chiza kumansa. Hiyo ndiyo nakubarsha wa taqwa. Wewe unakabila mato hafidha kubarata kwa wewe baada hapo we ni kama mtu kilota barshiza kila chintu waye baada hapo chilawa na khadira kinenza yodayura nawe na kubarshowa Ramadhani zimai baada Ramadhani kwa wewe na khadira kinenza mtu na kubarshowa gari chiwaye barete basi tena kwa na kinenra so kwa barshiza malize lazeka uko haisi bakwaye na kuija nawe Ramadhani na kubarshowa hafidha matoyo hafidha mashkilo hafidha limilo kuja halali kila chintu kuwawe miezi 11 ilo kuwawe na khadira kutumila baadhi na kutakila tena Ramadhani kwa hiyo nakujadida tena na chiwawe fajize madhambi katikati hiyo mujitu kiasameha tena. Isa adire Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud hiyo taqwa Allah adire ni an yutaa fala yu'sa wa yanati'uwa mujitu si ansoa hapa mujitu jitu ichi hapendi nifanye fanye mtii mujitu subhanahu wa ta'ala chimtia mujitu liwani hapa duniani na akhira. Waman yuti' Allah war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Takuwa na mitume na watu wema kwa katika taa mujitu wala yu'sa sim'asi mujitu mato aya ni neema uko menzio anayo wiki yatumika katika ndila mbovu maasi mujitu subhanahu wa ta'ala tumshukuru mujitu. Mashikio aya ni neema uko menzio ni duko leo wekwawe tumikilile katika ndila mbovu maasi mujitu subhanahu wa ta'ala. Mikono aya menzio nishkone ama na mkono mmoja nafanya wewe na khadra tukula kufanyiriza kaenda kupigira watu kwa dhulmu piga mara ya bori mara ya watu kwawe na kudarawa kika haramu kwawe na kufanyiriza kazi kandile haramu menzio tanayo hata na khadira mikono ikontrola ta ikopa ya mai na khadira kaipeleka jisi haina nguvu mara mikono mara hana ba mkono wewe mujitu khupele husulowa kwawe kwa kumshukuru nikitumia kandila ya tabarudisho milu aya ni neema Uko menzo uko chilini ni maridi tana khadira tachoroni kenda wekwawe na kiapeleka katika ndila ya haki, ndila ya mujitu takpendo an yutaa fala yu'sa, hiyo ni taqwa Allah wa inakhti'uwa mujitu tana kuansoa hadile wayudhkara na mujitu subhanahu wa ta'ala kudhukuruwa kawingi ndio taqwa. Fala yunsa kiza kuliwaloa simliwale mujitu. Hadile katika suratu al-Hashr mujitu wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Siwe kama mtu mniweru bilkul ya mujitu fuma hawaza mujitu mdhukuru mujitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam fananishize mtu mdhukuru mujitu na uje hamdhukuri wade mathal alladhi yadhkuru rabba walladhi la yadhkuru rabba kamathali alhayy wal mayyit. Uje humdhukuru mujitu na uje hamdhukuri ba aje kama moi ni hayy na moi ni mayit. Siwe kwa awe nakhta na kuijoa dadhalata subhanallah astaghfirullah tauba la hawla la quwwata illa billah qul wallahu fanya nyingi zote hizi ni katika dhikri za mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire ya kanda ni taa za kumaansa taqwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Ya pili hadire an yudhkara fala yunsa, waye mujitu na kudhukuruwa tunamliwala mujitu subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio ni taqwa Allah. Wawe saa zote mdhukura mujitu cho mdhukura mujitu mdhukura mujitu mdhukura mujitu chiona jambo mbovu itakureba. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, dhukura mujitu. Lakini sio nakabiloa kila mtu sio tasbihi na mdhukura mujitu. Moya kabiloa aliko ni mkulu wa askari jisi mumape mambile yawe umfunga umfanye kila kitu na tasbihi kulu shishiro ndo uradi gani yawe usomo ade ushika ya gaangalai ya gaangalai hado na kindo mkononi ka tatu mara moja ha huwa nakurudia hizo tu mara moja na kulomba ba mumape na ingie mkononi kaka mara moja. Isa tena kusuloa kwa sisi na mdhukura mujitu chiza ni walimu ili ni neema ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hal tahajibitiri hata siku moja chaja utahaji chaja dhukure tu mujitu subhanahu wa ta'ala, dhukure tu kila kitu dhukura daraja na kenda hiyo malaika ukalente na kulinda tu takulamani kanani kako iruke dhikri ya mujitu na kaandika yalla yalla inakinenda daraja limi ili sirkanante na kinenda dilani dhukure mujitu la ilaha illa Allah la ilaha illa astaghfirullah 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 midhambi na kuburbushoa. Msalile Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi msalile takuwa dhambi hizo zinakuburbushoa. Isa ya tatu hadi katika hizo tatu hadi wa an yushkara fala yukfar, mujitu shukurowa chiza kufurila neema za mujitu subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio takwa Allah. Wetu amin pelemiru na khadira kienda kumerla halali michi tala chiapeka katika ndira ya haramu nimshukurile ama nimkufurile neema nimkufurile neema chimpele mato aya nikiyapeleka kumerla halali kumpeleka misikitini mahala za khairi chiwazi mpeshe mahala shari mimi nimshukurile mujitu ama nimkufurile neema ze kufurile. Isa hadile taqwa ya mujitu yawe na kudadhala tukpata katika Ramadhani kinenda nayo katika miezi 11 na kuyo hadile mbele ni an yutaa fala yu'sa, wawe ni mtu tamti'u mujitu nakubaratami kila muntu misala ya fijiri mfano sisali insha Allah nakudadhalata moja siku hizi 30 za Ramadhani kila mtu takudadhalata kila mtu baada hapo kwayo ina ndio na kinendo katika umri wa mzima ni taa ya mujitu wechilala mtiile mujitu ama mtiile shetani mtiile shetani. Iyo usinzizi ni neema mujitu khupele ni neema iyo we kuondoka shadara mshukura ize naho mtiile shetani mtiile kama wako tunapata usinzizi murugu taabani container ya shishila hapa mvilila hapa nafanyoa hapa jisi na kuna kinini chaka chibozela na kugadika hapa na wena kibigira jisi khabardari misikitini tamona moreka hapa moreka hata murugu ndanazo nana khutusinzizi oyo ni mujitu subhanahu wa ta'ala. We muda siku tatu nne chiwawe uko bila usinzizi kai jini tukina bila zira usinzizi pa tunapata we hiyo neema naum ni neema nkulu ya mujitu. Tahadira fanya ibada kwa usinzizi siku tano ndugu tahadira kenda kazini we chiwawe siku tano mako taabani mahundu kila na kuono na kuna hira ni neema usulowa shukuru wake ni kuondoka mshukuru mujitu kasala na ibada. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tubashizo mara moja chondoka bambele mshukuru mujitu alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Umshukuru mujitu ujemperu hayi baada ya kwa mfire na kake mujitu shtakuruda shtakurangala. Mtume sallallahu alaihi wasallam shfaramire ni tarafu ya taqwa Shimaliza kesho shitakingira aya ya Suratul Baqara, aya ya kanda inakeelezo hapo insha Allah mujitu au wantu tuye mujitu sulo kwa sifa gani hadi alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni urongofu kalmuttaqin alladhina awaje ufanye chintu fulani chintu fulani chintu au ndio wenye muttaqin. Hiyo shitakuwa tena kurangala kesho biidhnillah alkarim. Na taqwa ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiyo wasizo hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pokelewa na Saidina Abi Dharr radiyallahu anhu ardah, na kuhada mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt, mahalla yawe takuwako mtie mujitu, mtie mujitu, mujitu uko nawe chiwawe ni peke wa pili nani ni mujitu, niko wawili watatu nani ni mujitu, niko wanne watano ni nani, ipo katika Qur'an. Isa ittaqillaha haythuma kunt, mahalla yawe takwako mtie mujitu, niko kazini sulah pima na sulah punguza hapo mezani, mtie mujitu, mbene amana ya watu si mene na kubona sulah, mtie mujitu, inawe iko sauti kalbini kako na khamba, mtie mujitu, lata hii dhulmu itakuhalika tu, haikusaidi haikukabili katika riziki, itakuhalika, lakini mara ukila kwa sababu ya kupeka muloni, mtie mujitu mahalla yawe uko na khambia, mtie mujitu, ittaqillaha haythuma kunt, na chiwawe ondoshere tatanyishire rashize ndira mbovu ndira ya shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ziwovu rashiriza sura kupangura mujitu katika rahmaze izo ziwovu chimoka chimoi, lakini sura chimoka ikumi. Wefanyize chovu chimoi, fanya sura chimoi, huyo pangura yaje na kukhusala thawabu chimosh takhtindowas kusalla kenda kusallilo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, maana enzele fanyize chovu fakata dirka toba rudaka mujitu kaimahima, hiyo ndio wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Chimaliza na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuada wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, adili inshana wantu ka akhlaqi sura, taku chintu chizitu ka mizani ya muntu siku ya kiyama kama akhlaqi sura limil suratu ma sha Allah, chimona tu furaha chimona tu ma sha Allah, watabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, yowe teka tuna muntu jisini sadaqa, teka na huyu furaha na huyu msaide huyu fanya itakonrokoa na kambilo wawe ni tarikhi yawe takula tonumatu we yawe takula to ndio takodoa wa kama mujitu pisa salama na ichidiba watu oyo kusara na chiwawe alikuwa ni msura masha Allah, muntu lero ondoshero muntu ondoshero wabili washitemo shahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam janaza na kutoa ya kanda hadila masha Allah, muntu huyu ajabu hadile wajabat. Baada wakati pisiza nyingine nanko wa kama mujitu pisa salama na uti lipa islamu huyu hadile wajabat. Masahaba bila wajabat, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadi wajabat wajabat, niyo wajabati mambile wakanda nimtomelele ushahidi kwa ayo waliko muntu msura wa khairi, wajabat lahu aljanna, ni wajibu kwa ile kenda jannani. Ni mashahidi mujitu yanti dini mashahidi ni meno kwa ayo waliko mtu msura. Na uje wa pili wajabat lahu nar, ni wajibu kwa kwa muloni oyo, ni mashahidi wa mujitu, ni mtumole shahidi mbovu chidiba wantu na ito kula muloni. إن شاء الله شمنوم المجيد سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إلا موت إن شاء الله تعالى بعد الظهر سكينين زجسي نخاصة آية استختلو إذ تكتسايدو كركميزي رمضان تقول إذا تلاخة نزينجيني نا قصة ولا زينجيني إجي إن شاء الله خاصة اشتكو دارتا استكنز القرآن ما انزل بقى كنا ناو تأخير كل آية تكتسايدو كرك رمضان ndizo za sisi tafasiro بإذن الله الكريم. Kina mnaomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chandikira ila mizani hasanati zitu na istakabala watu insha Allah Ta'ala na chiko katika misikiti ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mujitu nashfanya leo monti insha Allah katika ghafir lillah dhambi zao insha Allah. Kila monti mujitu la tawatu hurri na mulo katika leo monti tasawe kumaliza insha Allah Ta'ala. Mujitu nashfanya katika watu la silaha hurri na mulo hawaingili muloni insha Allah Ta'ala. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kila mwezi ukatike imosku ya Lailatul Qadr mujitu sishikosishe insha Allah Ta'ala. Jisaye kumanganizo apa shpero tawfiki bekaranta apa ni mujitu kupero tawfiki sio kanguvuzo illa ni tawfiki ya mujitu. Jisaye kumanganizo apa na shikumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Firdaus al-A'la insha Allah.
Shitakumaliza hapa darsi yetu, ikiwa iko swali inshallah tuko tayari, na kila baada al-isha itakuwa chini yo programa hapa msikitini dakika 15 tumaliza sala dakika 15 shirangali abu ahkamu siyami namna gani somo zetu sasa takizi hafidho na ije inshallah taala. Na isa chila hapa atakuwa tuko mahala Radio Barawa au jata nyumbani mtuna wakati ya mazaidi inshallah mazaidi darsi nyingine sio hii. Sasa hii nyingine tukadara muda nusu saa kikasiriza madama huko kolko kwawe kaliti barzani kaliti ije ifaidishirize na chiwa iko swali mape tukadara wachina kuuza inshallah. Inshallah chiwa iko.